Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jukwaa la KTN. Leo tunaangazia uwiano na utangamano wa taifa. Henry MK unasema kubadilisha kwa jina la kaunti hakutasaidia chochote. Kaunti nyingine kama vile Nyamira pia huenda wakataka kuitwa Kisii. Wazee waache kuchezwa siasa bwerere. Mwingine anasema Festus Mutinda, jina kubadilishwa lahitaji makubaliano ya wadau. Mwingine anasema anaitwa Masaa Masaa. Anasema ndio, isipokuwa wale wa kurusha mawe ndio wanaturudisha nyuma jameni, lakini naona hatua kadhaa zimepigwa. Wino Kotieno unasema misimamo mikali imetenda upofu wa kujitakia wamekithiri mpaka hakuna upande ulioko tayari kuwa na mtazamo mpya. Senerwa Nabat unasema naunga mkono, kwani wengine wengi wape majina na sehemu ni za watu, ya nini wanyimwe haki yao, japo tu sheria ifuatwe. Masaa Masaa unasema Kericho inatazama. Shukran sana, nafurahia kutazama kwenu na kuungwa kwenu mkono. Nasema Festus Mutinda unasema hilo la fisi mla watu KWS, mbona hivyo bwana? Tunatumai kwamba swala hilo litachukuliwa kwa umakinifu. Kuna mwingine anasema sikubaliane na profesa, shida si majina ya kaunti, shida ni kaunti zilizogawa kutafutia misingi ya ukabila, kufuatia misingi ya ukabila. Kaunti karibu zote zimegawa kulingana na kabila inayoishi katika eneo hilo. Hata majina ikibadilishwa ukabila hautaisha, sababu watu wa kila kaunti wanajua ni wa kabila moja fulani na wanaongea lugha moja na hiyo kabila. Inastahili NCIC watafute njia nyingine ya kuunganisha makabila 42 wakijua nchi ya Kenya ni ya makabila mbalimbali. Kenya ni kama mzee wa bibi wengi. Mmepata hiyo? Naam. Na tulikuwa tunataka kuangazia hili kwa sababu unapoangalia zile kauli zipo bado Wakenya tunajihisi kwamba sisi ni watu wa jamii fulani kutoka eneo fulani, tunastahili kutunzwa kwa njia fulani. Na ndiposa nilikuwa naangalia historia ya taifa hili, ukabila ulivyojikita katika taifa hili na mbinu ambazo zimewekwa katika kusuluhisha huu ukabila na kuleta uwiano na utangamano wa taifa. Je, ni kwamba mbinu tunazozitumia ndizo hazistahili? Umetaja pale kuhusu elimu kwa umma, ndio hiyo inatosha? Mbinu tunazozitumia zinatosha kuponya kile kidonda ambacho kimekuwepo miaka mingi?
Haitoshi, mbinu tunatumia haijatosha, lakini kwa hii katiba mpya tulijaribu kutumia mbinu mzuri. Iko ile inaitwa tabia na itikadi za watu, kwa watu kuishi pamoja, ambaye ni wa tunaweza hata sema taifa, kwa sababu nationality hii tunaita ethnicity ni taifa. Ni lazima tuwe na tabia na itikadi ambaye hatukubali wewe uwachane nacho. Ndio unaona kwa katiba mpya walitengeneza article 10, wakatengeneza chapter 6 ya hiyo katiba, alafu wakatengeneza article 232 ile values ambayo tunaweza ichi. Sasa vile iko hatujakubaliana ni itikadi gani na ni tabia gani sisi yote kama jamii moja tunaweza kuishi naye ili tuendeze mbele. Hii inaonekana haijakubalika, kwa sababu ikikubalika sisi tutakuwa jamii moja, na hii ni jukumu la serikali, ni jukumu ya tume yetu kufanya hii itikadi kila mtu awe akiwa nazo, kwa sababu hiyo itikadi tukichukua hakutakuwa na ufisadi.
Na ndiposa nimerejelea hili swali mara nyingi, na nadhani nimerejelea mara kama tatu. Kama tume, nini haswa ambacho mmekifanya katika kuleta huo utaifa, kuleta huo Ukenya katika kuondoa hii hali ambayo imekuwepo miaka mingi ya ukabila, mi kabila langu, watu wangu, watu wetu? Nini haswa ambacho mmekifanya kuondoa hizo tabia na itikadi ambazo mnataka zibadilishwe ili tuwe na utaifa?
Hii tumeifanya na mara mbili. Ya kwanza ni elimu kwa umma, ingine ni kushauri serikali. Tukiona kama vile mashule kama hii university sasa, wakati Wakenya wengine walikuwa wanasema huyu mwalimu hawezi kaa hapa kama huko Moi University. Na sasa unaona inakuja sasa kwa secondary school. Wakati huo tulishauri serikali, kwa sababu hata tuliona elimu imeenda chini, kwa sababu mtu akiwa kwa kijiji anakuwa headmaster, anaanza kuuza kuku, anaanza kufungua biashara, anasahau watoto. Hiyo mtu anasahau watoto kwa sababu ako kijiji yake, lakini akaenda kwa wale watu wengine, awe na bond, awe na ile kamati ambayo inaangalia shule kutoka huko, atafanya kazi. So tukashauri kwa university tukasema Ile taasisi za serikali zote kwa nchi mzima ambayo inasimamia watoto yetu, kama ni university, vile viongozi hawa viongozi wasitoke kwa hiyo jamii, ili mtoto akitoka huko Tana River akiingia kama ni university ya Meru anakuta ile inaitwa uso ya Kenya, akiingia anajua yeye ni mwana Kenya, kwa sababu huyo mtoto ndio tutategemea atutengenezee Kenya ya kesho. Sasa si tumefanya hiyo miaka 3 ambayo imepita, tumefanya hatua kubwa sana ya kuelimisha Wakenya na kushauri serikali, kwa sababu hiyo ndio jukumu letu kisheria.
Na ni jukumu ambalo ni zuri, lakini unajua kile ambacho kimekuwa kikikera Wakenya wengi, malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa, nyinyi kama tume ndio mnashauri, ndio mnaelimisha umma, lakini mbona hatuoni hatua zozote zikichukuliwa dhidi ya wahusika? Kwa sababu sasa inakuwa ni kama kitu cha kawaida, mtu ataenda amtusi mwenzake, amshambulie mwenzake. Ni vizuri umetaja mashule, tunaona kuna wengine wamekamatwa leo, nadhani ni MCS, sijui ni watano ama ni wangapi wamekamatwa kwa sababu ya kuzuia wakuu fulani wa shule kwenda mahala fulani. Watu wanafanya mambo kama haya, lakini yamekuwa ni kama kitu cha kawaida, watafanya na wataepuka mkono wa sheria. Je, mbona hatuoni hatua zikichukuliwa? Kwa sababu hiyo huenda ikachangia katika kuleta suluhu.
Lakini kusema kweli tunachukua hatua. Hakuna mtu
Nani amewahi shtakiwa ama kufungwa ama
ni wate sio kustakiwa, sema kufungwa. Kwa sababu sasa hivi vile tunazungumza tuna watu kotini 326. Wale watu wote walifanya hate speech either kwa media ama kama hawa sasa unasemea huko. Sasa wakienda koti, unajua kazi yetu sasa sisi hatuwezi kuprosecute, sisi tuna kuinvestigate, alafu tukapelekea DP, Director ya Public Prosecution, alafu unapelekwa koti. Sasa sheria yetu inasema crime yote lazima upate bail ili utoke uangalie kesi ukiwa nje. Alafu sasa watu wengine wana njia ya kuendesha hii mashtaka, hii kesi inakaa sana. Hata sisi tumecomplain kwa Directorate ya Public Prosecution, tumesema hii kesi imekaa sana. Lakini vile tunataka wananchi wa Kenya wajue kazi yetu hata si kupeleka mtu koti. Hawa watu ambayo wanachukia wananchi wengine ni wagonjwa. Watu wagonjwa hawafungwi. Ukifungwa mgonjwa unamharibu zaidi. Sisi tunazungumzianga hawa watu. Tunajaribu, kama siku ile niliona huko Nakuru, nilikuwa na ule mheshimiwa Ngunjiri na wale watu ambaye alikuwa anasema ati waondolewa Nakuru. Sasa wakakubaliana kusamehana, ndio tunaitwa Tume ya Uwiano na Utangamano. Lakini sasa Wakenya unajua wamefika mahali ambaye vile wanataka ni kuona mtu amefungwa. Wamefika hapo kwa sababu no, hiyo ni mzuri,
Huoni hiyo ni suluhu pia? Kwa sababu hakuna vile mtu atatoka amtusi mwenzake, achochee mwenzake, arudi atusi tena.
alafu arundi atusi tena, atusi tena. Mimi nakubaliana na wewe, hiyo italeta chuki, lakini ile kazi muhimu ni kuleta uwiano.
Hiyo inaleta chuki.
Kama tungeweza kuleta uwiano, tungesikia hata sisi tumefanya kazi yetu. Kwa sababu hawa watu wengine vile tumeona sisi, hawa watu ni wagonjwa. Iko mbunge watu 6 saa hii. Hiyo kesi zinaendelea bado ziko koti. Hawa MCA itaendelea kwa sababu hawa watu wangeshikwa siku hiyo hiyo. Hata sijui kwa nini polisi wanaongojea hawa jamaa. Bila polisi mimi ningeonelea wafanye. Wakati hawa watu ambaye hawatakii Kenya wema wanaenda wanaleta hiyo matamuzi yao siku hiyo hiyo, kwa sababu iko polisi, wasikubaliwe kurudi nyumbani, wanachukuliwa wanapelekwa kisheria, wanapelekwa kotini. Tukiendelea namna hii, ana siku kingine watu watafungwa tu. Ni vile inaendelea hii kesi inoko sheria zetu vile siko sahihi, hakuna kitu tutafanya kwa sababu sheria inasema ukishikwa lazima upatiwe bond. Hakuna kesi sahihi, sio bailable.
Na bado nitauliza swali kwa sababu wewe mwenyewe ulitueleza awali kwamba ni jukumu lenu na serikali kuhakikisha kwamba kuna uwiano na utangamano wa taifa. Lakini je, mmetekeleza wajibu wenu ifaavyo katika jamii? Kwa sababu mara nyingi watu wanateta, mnasubiri mkiona kitu kwa kimeangaziwa kwenye runinga ndio mnakimbia, mkiangazia kitu kimewekwa kwenye mtandao ndio mnakimbia pale. Je, mna zile mbinu za kuhakikisha kwamba mnatambua kitu mapema na kukishughulikia kabla kifanyike, au mnangoja kifanyike ndio mwende mshughulikie?
Unajua ni vizuri.
Kwa sababu nakumbuka kuna vifaa ambavyo mlikuwa mnazindua wakati mmoja, sijui vilifanyika nini.
Siko tuko polisi.
Ziko kwa polisi, hazijaanza kutumika.
No, zinatumika. Unajua vile watu wajui ambaye hatusemi na vile wanaonekana kama tumendinda kidogo ni hivi. Wakati hiyo mambo inatendeka, ni lazima sasa watu wetu watoke hapa Nairobi waende kwa hao polisi huko chini, wachukue hiyo vifaa wakuje nao. Unajua saa zingine wanatumia lugha ya mama hawa wa Kenya ambaye hawana nia njema kwa hii nchi. Sasa ikikuja kwetu, wakati wa kufafanua ni nini alisema kwa hiyo lugha ya mama, tayari bado iko wapi? Runinga. Sasa wakati sisi tumefafanua, tumeona hii ni makosa, imedhuru sheria, tumepelekea DPP, watu wanaona kama tunakuja baadaye, lakini tuko hapo kutoka beginning. Lakini also saa zingine tume ni kidogo. Sisi tungefurahi sana kama hii tume ingepata maofisi ya county ili mambo ya kuleta uwiano na utangamano iwe ni number one kwa kila mwananchi na kwa kila kiongozi, kwa sababu hiyo ingefanya haraka. Lakini nataka ujue hivi, wakati sisi tulienda Tanzania kuangalia vile Tanzania iko, I think tulienda kama komishina watatu wane hivi. Tanzania walianzisha hii tume 1963 na hakuna mtu anaweza kusema watu hawajapiga hatua, wamepiga hatua, na inataka sisi tufanye hii sasa tuongeze nguvu ili iende vizuri. Lakini kwa kitu kingine mimi niliona huko Uganda ambaye saa zingine sisi naona kama tunajifuna tunasema sisi ni better than hawa watu wengine. Wana nchi, unasikia nchi yako vizuri sana. Waganda hata kama ni kabila kama sisi, Watanzania walienda mbele kidogo. Wakati walikuwa na taabu ya uchaguzi yao, hawakushambulia wananchi wengine. Walikuwa wanajua tu mtu mmoja amechumbua sisi ambaye ni rais wao. Lakini sasa sisi ukifanya kitu kama wakati ya 2007 Kibaki, unaanza kushambulia mwananchi wa Kenya huko Busia ama Kisumu, na hii mtu hata hamjui yule mnasema ati amechukua kura, sijui amechukua nini. Sasa inataka sisi tuanze kujijua. Sasa mwananchi ni mwananchi kama mimi. Kama tuna taabu, tuna taabu sisi yote wawili. Sio kusema kwa sababu wewe kabila yako iko mtu State House, wewe una taabu, una taabu kama mimi tu. Sasa sisi nataka tuelewe kidogo hii uwerevu wetu, na mimi nafikiri nchi iko na watu werevu sana.
Naam.
Hii ndio inachumbua sisi. Vichwa yetu inaenda spidi mingi sana. Hata iko barabara bila inaenda, unaona ikienda. Hiyo tu ndio inaenda hata wakati tunapiga siasa yetu. Wakati sasa wananchi wa Meru wanataka ati wanataka Meru South, I don't know Meru North. Unajua hiyo itatatua matatizo yao.
Naam.
Haiwezi.
Naam, shukrani sana Profesa kwa kauli ambazo umezitoa. Tunatumai siku moja tutaketi na tujihisi sote ni Wakenya, na tuondoe yale mafikra ambayo tuko nayo ya kabila fulani inapendelewa kuliko nyingine, watu wetu, watu wao. Mambo kama hayo tunatumai kwamba hatua zitapigwa katika kuyakabili ili tuishi kama Wakenya na tuishi kama wamoja, watu wamoja. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Na tunazidi kuangazia tume yenu tuone hatua ambazo mtaafikia katika kuleta uwiano na utangamano wa taifa. Tumekuwa naye Profesa Gitile Naituli ambaye ni kamishna wa tume ya NCIC. Tunasema asante za dhati kwa muda wako. Pia mtazamaji, tunasema asante kwa kutuazima sikio na macho yako tangu tulipoanza matangazo haya. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi nasema shukrani za dhati. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Uwe na usiku mwema. Kwa heri.